Okay. Don't miss, don't forget to like, to share, and to subscribe this channel so as to get the updates of the next video. Using to play you have studied in this, discuss how some traditions, beliefs, and customs contribute to the misunderstanding and underdevelopment in the society. Kwa kutumia vitabu viwili ulivyovisoma, onyesha namna gani traditions, beliefs and customs contribute to misunderstanding. Mila, imani na desturi zinavyochangia katika kuleta ugomvi, katika kuleta kutokuelewana katika jamii. It is true that customs, traditions and beliefs it can cause misunderstanding and underdevelopment in the society. By using the play Black Hermit, The Black Hermit, written by Ngugi wa Thiongo, and by using the play The Lion and the Jewel, written by Wole Soyinka, let us show how customs, traditions, and beliefs can cause misunderstanding and underdevelopment in the society. In the play of The Black Hermit, shown as follows. Number 1, widow inheritance. This caused the conflict between Remi and the elder because the elders want Remi to inherit her brother's wife, who is Tony. But Remi refuses this tradition and customs that if your brother die, your brother's young must inherit the wife of the one who passed away. So naona hapa ugomvi unaotokana na mila, desturi na imani katika jamii ni habari ya kurithi wajane. Tunaona hapa ugomvi unaibuka kati ya Remi pamoja na wazee wa kijiji pale wanapotaka Remi amuoe mke wa kaka yake ambaye ni marehemu. Lakini Remi anapuuzia, anatupilia mbali ombi la wazee na kusababisha ugomvi kwenye jamii. The another is tradition, religion. Also, this caused the conflict between Nyobi and the elders, where Nyobi believes that God can answer our problems, but their elders does not believe. They believe they are God who is traditionalist. This causes conflict or misunderstanding in the society. Tunaona ugomvi mwingine, kutokuelewana kwingine kunakosababishwa na mila, desturi pamoja na imani katika jamii ni kwa habari ya traditional religion au dini. Tunaona kwamba ugomvi unaibuka kati ya Nyobi na wazee pale ambapo Nyobi anaamini kwamba Mungu peke yake anaweza katatua matatizo, lakini wazee hawaamini. Wanaamini mizimu, wanaamini miungu ambayo kimila na kidesturi walikuwa wakiiabudu. Hii ilisababisha ugomvi Jamii ile. Tunaona superstition. Another is superstition and witchcraft, witch doctor. This also cause conflict between Remi and elders. Even those elders believe in superstition and witchcraft, witch doctor, but Remi believes in God, which can lead to the contradiction in the society among the people. This thing is not good, also must be discouraged. Tunaona hapa ugomvi au migogoro mingine inaibuka kwa sababu ya imani za kichawi na uganga. Tunaona hapa ugomvi unaibuka kati ya Remi au mgogoro kati ya Remi na wazee, pale wazee wanapoamini uchawi na uganga, lakini Remi anaamini kwa habari za Mungu wa kweli. Hii inapelekea jamii kuwa na ugomvi, na inaonekana hii sio nzuri na ikatazwe. Also in the play of Lion the Jewel as follow. Tunaona kwenye kitabu cha Lion the Jewel ni kama ifuatavyo. Bride price, kwa habari ya mahari. This also can cause the misunderstanding between Lakunle and Sidi. Even Lakunle wants to marry without bride price, but Sidi does not want to be married without bride price. Tunaona hapa traditions zingine zinazosababisha migogoro kwenye jamii ni kwa habari ya mahari. Hii imesababisha kutokuelewana kati ya Lakunle na Sidi. Pale Lakunle anapotaka muoe Sidi bila mahari, lakini Sidi anataka aolewe na mahari. Ugomvi unaibuka, mabishano yanaibuka, jamii inabaki kwenye utata. Another conflict is between Sid and Baroka. The traditional customs of belief is bride price. When Sid believes that the man who marry her must pay bride price first, and he can marry she instead of marry first, and paying bride price comes later. This also can lead to the underdevelopment of society. Tunaona kwamba Sidi anataka mahari ilipwe kwanza na sio kulipwa baadaye, ambako kunaweza kusababisha kuzorotesha maendeleo. Migogoro mingine, another conflict is misunderstanding between two or more people or group of people in the society by using the play of The Lion the Jewel, written by Wole Soyinka and Black Hermit. We see how conflict now occurred. Thank you very much. Don't miss to like, to share and subscribe this channel.